Let me tell you about the BFC. So the Bongo Fighting Championship was a co-creation of myself, Scott Patrick Farrell, with another gentleman called Ricky Argaeus, a former world champion in kickboxing, Muay Thai, and MMA. So what we want to do is we want to bring to Tanzania and all the East African regions, countries, something very special, its own version of a super fight platform. Look at the most successful platforms in the world right now, the Ultimate Fighting Championship, One Championship. We're going to create East Africa's own version of something very, very special, where people are just going to be excited. You know, the fighters are training hard, the team is working hard. We're going to bring you something so good, it's going to be a sports media property that Tanzania can be very proud of.
Thank you.
You are welcome. Thank you, guys.
Naitwa Abduli Ramadhani Ubaya, bondia ngumi za kulipwa. Napenda kuwatambulisha Tanzania, tumetoka kupambania mali juzi Thailand, tumerudi na ushindi. Sasa hivi tunajiandaa na pambano lingine mwezi wa 7 tarehe 29 ambayo tutachezeka hapa hapa nchini Tanzania. Naomba mashabiki zangu waje kwa wingi sana kuja kuniangalia Abduli Ubaya jinsi ninavyofanya ubaya wangu. Mimi Abduli Ubaya nimejipanga vizuri kwa ajili ya kutetea ubingwa wangu, na mpinzani wangu anatoka nchini Uganda. Namtaka afanye sana mazoezi sababu mimi ni bondia, nipo vizuri sana, sina injury yote, nafanya mazoezi kwenda kumpiga mtu KO, sio kumaliza kwa point, nataka nipate ushindi wa KO.
Neno moja kwa mpinzani wako.
Neno kubwa kwa mpinzani wangu, afanye sana mazoezi, maana sasa hivi tunasimamiwa, tunakula kwa wakati, tunafanya mazoezi sana.
Kwa jina naitwa Emmanuel Shija, ni mchezaji wa mchezo wa Muay Thai. Hapa leo tumekuja kuzindua uzinduzi wa mechi yetu ambayo tarehe 29 mwezi wa 7 kutakuwa na mechi ya ubingwa wa WBC National Championship kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Mimi nimejiandaa vizuri, watu waje kwa wingi, wataona mambo makubwa sana kwa mara ya kwanza katika nchi ya Tanzania. Mpinzani wangu huyu Yusufu ni kosa kubwa sana alilofanya kuweza kusaini kupigana na mimi. Kitachomkuta kwenye ringi mimi sisemi sana, watu tu waweze kujitokeza tarehe 29 mwezi wa 7. Hapa ni kazi kazi, wala turudi nyuma. Hii ni Muay Thai lili. Tutatumia vitu vyote, tutatumia elbow, tutatumia knee, tutatumia clinching. Kwa mara ya kwanza tunacheza mchezo wa Muay Thai kwa kutumia sheria za Muay Thai ambazo ziko chini ya World WBC Muay Thai, wameweza kusimamia hivi vitu vyote. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi. Pia hata media zote tunawashukuru kwa kuweza kuja kwa leo. Unajua bila media sisi hatuwezi kufahamika. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, niko pamoja na nyinyi na msikate tamaa kuendelea kutusupport. Yeah.
Sawa, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama? Ni mchezo aina gani ambao utaenda kuwa siku ya 29 2023?
Mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa mashabiki wangu. Mimi wanajua mzee Emmanuel Shija aka mzee wa Muay Thai, wajitokeze kwa wingi sana. Yani ile fomu yote inayocheza hapa na nje itakuwa maradufu kwa sababu na train serious chini ya Fighting Dragon na Fit Power Gym. Niko na trainer zangu, kwa hiyo naamini tutakuwa tuko fit sana. Mungu atabariki. Watu
Ila pia mpinzani wako anaonekana ni mahiri katika mchezo huu. Nadhani ni kwa namna gani umejiandaa ili kuhakikisha mchezo unakuwa rafiki kwa upande wako?
Easy work for me. Nimeshakutana na watu wakubwa, kwangu mnaona ni kazi rahisi. Watu waje wajitolee, waje kwa wingi tu, na itakuwa ni kosa kubwa sana amekubali kusaini na mimi. Watu wajitokeze kwa wingi sana. Yeah.
Okay, una kipi cha kumalizia kabla hujafikia tamati?
Mimi kumalizia tu, kwa kweli tunashukuru serikali, tunashukuru waandishi wa habari na tunashukuru Superdome pamoja na Fit Dragon Fit Club na Fit Power na wote waliodhamini mchezo, Casino, Palm Beach, Legrand, watu wote walioko hapa leo.
Okay, asante sana.
The front here. On the front. Here's the two guys for the main event of the evening. So you've got Emmanuel Shija versus Yusuf fighting for. You want to hold this belt between you? This is the first time in Tanzania history for the Muay Thai Professional Championship. One of these two guys goes home as a champion on BFC 1, July the 29th.
Yes. Let's go from there.
I just want to say, I think we should have a word with our two Two professional fighters of that night. Yusuf, what's your thoughts on your fight against Emmanuel Shija? Coach? Ah, here's the coach, here's the coach. Here we go. Just before we hear from the opponent, Emmanuel Shija, what do you think fighting Yusuf? He looks like a handy big guy. What's your chances? You think you can knock him out?
Mimi nimejiandaa vizuri, mimi siangalii mwili, mikono ndio itasema, elbow zitasema nini. Kwa hiyo sisi hatuna hofu kabisa kama Dragon Fish Club tumejiandaa vizuri sana na hakika mkanda tunaumiliki.
And for Yusuf, what do you think his chances are of beating Emmanuel Shija? Do you think he can knock him out?